Makawila, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Siku kumekucha, mambo yanaenda, tunashukuru.
Bwana, tukianza na Elie Mpanzu, mchezaji wa Simba ambaye amesajiliwa mwaka jana kwenye dirisha kubwa, lakini hakupata nafasi ya kucheza kutokana na taratibu za usajili, lakini hivi sasa anakiwasha kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga walimbeza kwamba Simba imesajili Galasa. Makawila, unasemaje kuhusiana na swala hili la Elie Mpanzu?
Kwanza mimi usajili wake nitauzungumza kama usajili wa dirisha dogo, kwa sababu nafikiri hapo ndio usajili wake ulikamilika rasmi. Simba waliingia naye mkataba, lakini usajili wake ukawa bado haujakamilika. Kwa hiyo dirisha dogo rasmi mkataba wake ukawa sasa unamruhusu kuweza kufanya kazi kwenye taasisi ya Simba. Kwa hiyo toka hapo nafikiri mchezaji ameonyesha mchango wa moja kwa moja kwamba hapo matukio muhimu ambayo kashafanyia kama klabu, na ni mchezaji ambaye ninaamini anaweza kwenda kuwasaidia zaidi mbele. Alichokiprove sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo na Simba wanaweza kujivunia, na wakiangalia kwenye mazingira haya dirisha dogo kumpata mchezaji ambaye ana uwezo kama Elie Mpanzu sio jambo la kawaida. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatakiwa ajivunie naye, atasaidia zaidi mbele, lakini kwa hapa mchango aliotoa sio mdogo.
Watu wanasema Elie Mpanzu anaweza akacheza hata Yanga kwa namna ambavyo anacheza. Unakubaliana na hao watu wanaosema kwamba Elie Mpanzu ana kiwango cha kucheza timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League?
Sasa kusema hawezi kucheza sio kweli, anaweza kucheza timu yote, na labda kwenye kuanza au kutokuanza hilo itakuwa ni jukumu la mwalimu kwa kulingana na kikosi ambacho anakihitaji, lakini mimi namuona ni mchezaji mzuri na anaweza kucheza timu yote ya ligi kuu Tanzania bara, sio mchezaji mbaya. Nafikiri watu wampe muda Mpanzu afanye kazi yake, wasimtie pressure. Ni mchezaji ambaye amekuja kipindi kifupi, kwa sababu amepata nafasi ya kudumu Simba na anatumikia vizuri, basi tumwache aendelee kufanya mambo mazuri kwanza. Sisi tunataka kumjaji, kumpambanisha na wachezaji ambao washakaa misimu mitatu minne ama miwili, wakati yeye ndio tayari hata mwaka hana. Tumwache kwanza afanye kazi. Vijana itakuja baada ya mwisho wa msimu, tutaangalia amefanya nini. Hapo ndio tutakapoanza kujaribu kumcompare na watu wengine ambao wana misimu miwili mitatu kwenye ligi. Kwa muda huu tumwache kwanza acheze.
Dirisha dogo, nyinyi watu wa Young Africans mlimsajili mchezaji Kangalombo. Bila shaka usajili wake pengine unaonekana kuwa tia kidogo wasiwasi nyinyi mashabiki wa Yanga, lakini bila shaka uongozi umefanya usajili ambao unaeleweka kwamba wanahitaji kuboresha kikosi chenu. Vipi, unazungumzaje usajili huu?
Yanga amemsajili Israel tu, ndio mchezaji ambaye amesajiliwa na tunamuona anacheza na Simwenda ndo anacheza Yanga.
Makawila bwana.
Huyu mwingine mchezaji wa timu gani sasa?
Sasa si amesajiliwa je?
Ushakumwona pale jezi ya Yanga akiwa uwanjani?
Lakini si amesajiliwa.
Amesajiliwa vipi sasa? Amesajiliwa kuja kufanya nini sasa? Kuja kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni, kuja kukaa pale kula pension, au amesajiliwa kufanya nini? Kuja kutalii au kuja kutoa ushauri au kufanya nini sasa?
Si mtamwona anaanza kucheza hivi karibuni.
Sasa hatujamuona mpaka sasa hivi mechi ngapi anacheza kutoka dirisha dogo mpaka leo? Michezo ya mingapi ishafika? Ishafika michezo mitatu minne haijafika. Sasa mchezaji acheze, maana mimi naamini dirisha dogo namchukua mtu akuja kuboresha kikosi. Sasa kama msajili mtu anakaa tu, ana faida gani sasa?
Kwa hiyo Elie Mpanzu ni bora Simba amelamba dume, maanake nyinyi mmelamba garasa.
Kwanza anatumikia, ashacheza na kishafunga goli, kishatoa assist, ana mchango tena kwenye timu. Si huyo unamzungumza tujae kumuona hata siku moja. Mimi ndio maana mara nyingi na shauri mashabiki wenzangu wa Yanga, wao wananisikiliza vizuri, sio anagundumuka tu kwenye kucomment. Huyu mchezaji haja kuitumikia Yanga, huyu mchezaji gani wa Yanga sasa? Wanafanya mpaka nicheke. Mchezaji huyu hajacheza Yanga na mechi moja. Huyu sio mchezaji huyu, kama kasajiliwa maana labda akaja pale kwa ajili ya kupiga picha tu na kutangaza kwenye mabango.
Bwana.
Hajawahi kucheza sasa. Tutazungumzaje mtu ambaye hajawahi kucheza?
Kwa hiyo amekuja kufanyaje?
Labda akaja kupiga picha za mabango tu za matangazo ya entertainment. Mimi simuona akicheza sasa. Sasa wamechukua mchezaji dirisha dogo yeye kufanya nini?
Si anajifua labda huko, anajiwasha, anajiandaa.
Sasa dirisha dogo, kama dirisha dogo na msajili mtu akuja kusubiri. Dirisha dogo ni kwenye maboresho. Maboresho maana yake unatoa kile unachokiona kimelegea, kinalega, unaweka kinachoonekana bora. Sasa kama mumeondoa Baleke jina lake akiwa achezi, mmeta pia huyu akiwa achezi. Huyu anakuwa anafanya kazi hewa sasa.
Kwa hiyo kuondolewa kwa Baleke nyinyi kumewaumiza sana mashabiki wa Yanga.
Yaani kama ameondolewa Baleke kwa sababu achezi, si ndio? Hana namba. Afu akaja huyu tena naye achezi. Maana kama anafanya kazi hewa. Maana taasisi kama anakuwa anafanya kazi hewa sasa. Mtu anakula mshahara afu afanye kazi she. Unajua mchezaji anakula mshahara baada ya kutumikia mechi hata tatu au nne tu. Anakuwa tayari mzigo wake unaingia mwezi ushakwisha. Sasa mtu acheze hata mechi moja anakaa tu analala na kuamka tu. Anakaa Victoria pale anakoga maji ya swimming ana sasa huyo anafanya nini? Mchezaji sasa tujasajili kwa sababu sisi tunataka kufanya maboresho hatujafanya. Tumemchukua mtu ambaye hachezi. Kwa viongozi na muda mwingine wanaona hata aibu basi. Mbona matukio yanakuwa mara nyingi kwetu sisi tu. Tunatafuta ubingwa kwa mazingira haya. Mchezaji anakuja kwenye maboresho alafu acheze. Alafu ukizungumza kuna mtu anagundumuka huko. Fika zake sasa zinakuwa wapi? Anaona eti wewe upende Yanga. Tupende Yanga mtu acheze. Anaambia sasa Kangalombo ana faida gani? Hapo mashabiki wa Yanga wanisaidie leo hapa.
Ikangalombo toka amekuja Yanga ametufanyia nini sisi sana? Sasa anakuja anakaa tu anakula na kulala basi.
Wanakuja?
Anakula na kulala tu. Sababu Ikangalombo unajua analipa dola 3000 kwanza kama kwa kibali tu dola 3000. Unazungumza zaidi ya milioni 7 yuko ni kibali chake tu. Bado posho marupurupu anapewa mishahara na mshahara ambao kishakula. Mpaka tayari mwezi kishamaliza. Kama anachukua da 13 au 15 au 18. Sasa hiyo hela inaendaje bure hivi hivi? Sababu unazungumza zaidi ya mshahara gharama zaidi ya kumtoa alikotoka mpaka huku nauli ya ndege.
Kwenda kuniambia kwamba nyinyi mnapoteza hela za bure kwa Kangalombo.
Kangalombo tunatupa hela. Sasa hajacheza mpaka atacheza tufanyie kazi yetu, hajafanya kazi sasa.
Kocha mpya sasa amefika.
Kwanza mtu ambaye ndo simuunge mkono kabisa. Kocha mpya msimamizi wa benchi la ufundi.
Kwa hiyo huyu na Sidi Lomavic ni nani? Huyu na Sidi Lomavic.
Huyo Hassan na Hussein tu.
Ah?
Kabisa. Hassan na Hussein tu.
Kwa hiyo Sidi Lomavic ni bora kuliko huyu.
Wote mabasi ya Tanga ruzafanana tu.
Wote wanafanana.
Ana ubora, hawana hamna mwalimu.
Kwa hiyo kwako ni Gamondi peke yake.
Mwalimu alikuwa Miguel Gamondi. Hilo hilo jini bwana hilo.
Ah bwana wewe.
Kabisa nakwambia. Ilikuwa jiwe. Gamondi anatengeneza timu na kwenda kushindana na Sundown Dar es Salaam dakika 93. South Africa Soweto dakika 94 bila kupata goli Mamelodi Sundowns na Filima Siala. Al Ahly kwenye ubora wake wote unaojua wewe toka anza kukutana na Mamelodi Sundowns. Haja kufanikiwa kucheza dakika 180 bila Mamelodi kupata bao. Sasa nafanya masiara na jinamizi hilo Miguel Gamondi bwana. Kwa unataja jitu ambalo lilikuwa ananifanya mimi natembea kifua kama na matiti, kifua mbele. Kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Amekuja walimu tena saizi unajikunyata vile kama kuku kaloa bwana. Hamna, hao sio walimu, sio.
Ah bwana. Kwa hiyo umepata darasa.
Hamna kocha mwe bwana.
Hamna kocha.
Wenyewe sio vikao salamanda kila muda hapa.
Ah.
Wanaja tunafanyaje? Tunafanyaje vipi? Fukuza tu. Unaje tunafanyaje?
Kwa hiyo vikao vinaendelea huko.
Kila siku vikao tunajadili vikao, sasa mwalimu kama mzuri unaweka vikao vya.
Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Yanga mtaka timuliwe kocha.
Mimi simtaki.
Wewe mtaki yani?
Wakikaa naye, wasipokaa naye, yani Yanga hii ikichukua bingwa na mwalimu huyu. Mimi kibanda changu kile cha Kongowe pale kitapigwa mnada kia hela yote waje kutoa mashabiki wa Yanga wagawane.
Ah, Makawila bwana.
Mimi nakwambia
Kwa unauza nyumba yani?
mwalimu huyu hapa akichukua ubingwa na Young Africans msimu huu 2024 25, Yanga akichukua ubingwa na mwalimu huyu, mimi kile kibanda changu kama atauza au kama atakimalizia wakae watajua wao, lakini nakiweka wao wasiweke chochote, wakachukue jiwe la lelini tu waweke.
Ah bwana wewe.
Waenda wakachukue jiwe la lelini ile mawe ya reli yale. Kwenye zile reli kunakuwa na yale mawe. Walete lile jiwe mashabiki wa Yanga ambao hawana uelewa wa mpira, ambao mtu ukizungumza wao wanagundumuka tu. Kama mwalimu akichukua bingwa na Yanga, mimi na kibanda langu lile pale Kongo, waweke jiwe la lelini. Wakakote tu jiwe mtume Yanga mmoja.
Kwa hiyo kocha mna kitu kabisa yani.
Haiwezi kuchukua bingwa kocha huyu bwana. Kocha gani?
Ah, Makawila bwana.
Hamna kocha bwana.
Unajua umetumia gharama kubwa kumleta wewe.
Tunapoteza muda tu. Gharama si watu wanaweza kutumia hata mabao kwa kunywa pombe kwa kuna faida gani?
Ah.
Gharama si unaweza kutumia tu. Mtu anaweza akakaba kaenda kulala hoteli, usingizi ule milioni 20 kwa siku.
Aziz Ki amemuelewa mwana amwanzisha first 11.
Sasa unataja wachezaji na baba.
Ah.
Unataja nini bwana? Huyu bwana harusi.
Ah, bwana
Mchezaji bwana harusi. Mpira shamshinda bwana.
mpira umemshinda.
Aenda kaangalia na kina Oya, si kina Mobeto, si kina nani.
Ah bwana wewe. Lakini amekuwa mchezaji bora ligi kuu msimu uliopita.
Ndio kashamaliza. Kwani Neymar alikuwa bora kwa Barcelona kule, baada ya kutoka hapo akaenda kwenye mambo ya starehe kwaje? Umeona tena yupo siku Santos sasa hivi.
Kwa hiyo mtu kwa hiyo Aziz Ki kaingia kwenye starehe.
Tayari yeye sasa unaona ni sawa mabata Dubai au unaona kina Mamelodi Sundowns wanafanya hao wakati wa mapumziko. Sasa ligi inaendelea wanakwenda Dubai kwenda kuelea kwenye gari maji. Sasa kuna shughuli tena.
Kwa hiyo mmekasirika sana hiyo shabiki wa Yanga.
Mimi sijakasirika na muonea huruma kwa sababu mpira ni maisha yake na haijui mijini ya Tanzania hii. So wewe msanii naye anakuwa na nini bwana?
Ah?
Msanii wewe unatoa kabisa nguvu zako kwenda kupambania kwa msanii bwana.
Ah bwana.
Msanii anaolewa. Haja naona washauri wako karibu hajamueleza vizuri kuhusu mijini hii.
Ah, ile mijini ile.
Mijini ya uigizaji sinaijua bwana.
Ah, Makawila bwana.
Sasa kashindwa Diamond, kashindwa Majizo, utaweza she.
Ah.
Watu wana legend ya nchi hii. Mijini ushakaa pale Dar es Salaam muda mrefu.
Nimeshindwa.
Mako anazungumza Majizo, jitu ambalo linakwenda kwa utamvi liko Dar es Salaam.
Ah.
Toka Foshi miaka 95 mpaka leo unajua mastaa wote wa Tanzania unajua toka tu anajua kwenye magazeti. Mambo ya media haya bado online media hakuna wala simu hakuna. Kashindwa ndo utaweza yeshe. Mimi namjua nimpakia mwenyewe namchukua pale afisa usafirishaji misikwambili bila chombo gani nampeleka Tandika shule afanya mtihani narudisha kwao.
Ah, Makawila bwana.
Mimi nampakia namtoa Mwembe Yanga, anashuka kwenye gari namtoa Mwembe Yanga, nampeleka shule Tandika sekondari anafanya mkutano. Namtoa Tandika anakwenda kwenye ofisi ya jamaa mmoja pale Posta roundabout ndio Hashim Lundenga, unamjua mtu?
Ehe.
Unamjua Hashim Lundenga kwanza? Alikuwa kiongozi wa Miss Tanzania, bwana uko wapi shehe?
Unakuwa unampeleka ndio unampeleka huko.
Sasa yule alikuwa mimi namjua hata atoke hawezi kutoka mbele kwanza kunikataa.
Ah, Makawila bwana.
Mimi wallahi nakwambia hawezi kunikataa.
Kweli yani.
Kabisa namjua.
Kwa hiyo shemeji huyo.
Toka na rangi yangu nyeupe mimi namjua. Shemeji yake na.
Ah.
Sasa mimi sio shemeji yangu.
Si shemeji yenu lakini.
Imejengwa kwa nani sasa?
Kwa Makawila mnamkataa? Si chezaji lenu limechukua.
Tutakuwa mwanamke mtu. Vijana ambao wana washauri, wana pesa naenda kuchukua magari.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Asifirisha sisi tu kama timu
Anawafelisha nyinyi. Kwa hiyo mnataka aondoke kabisa.
Aondoke tu Yanga Afrika sasa, aende akafanya maisha ambayo naye anamfaa huko, achukue majini ama shanginge ende kamalize basi.
Makawila. Kwa hiyo Simba hii wewe inakupagawisha sana yani.
Kwa mwenendo wao lazima, kwa sababu ukiangalia timu yetu unaona ni kama tuseme nini, yani kama yani sio nitoe mfano gani. Yani Yanga Afrika sasa hivi unaona mwendo wake ni kama vile jongoo anavuka barabara. Yani hiyo barabara ya Morogoro Road afu jongoo anakatisha anavuka pale. Atatoboaje she? Magari yao yalikuwa yamejaa mamia na magari.
Kwa hiyo muda wote anadondoka yani.
Na anakanyaga muda wote, ana ananyata hivi. Unakuwa unaongoza ligi unashindwa kupambana ukabaki kileleni.
Kwa hiyo ndo Yanga hii.
Yani tuna mwendo wa kinyonga. Alafu kuna mtu anajitokeza na anakuambia hatuwezi kupigwa kelele kwa pointi moja. Sasa huyu Privadinho si Simba yule. Watu waamke.
Kwa hiyo Yanga kuna Simba amejaa mle ndani mle.
Kama yule Priva sasa yule kuna ubishi. Tunamjua tu kwa tunamjua bana.
Kwa hiyo Simba lialia yule.
Simba alialia, anatafuta ugali.
Bwana Makawila bwana.
Kabisa nakwambia.
Au unaongea tu kwa sababu ya hasira za kutolewa klabu bingwa barani Afrika na kwenye ligi huko ndo mambo yanaanza kuwa magumu.
Sasa taasisi haiendi, kama taasisi haiendi sasa tuwapige misumari bwana. Watu wakaja wanakula nyama choma, wanakula samaki choma kwa ajili ya Yanga, alafu sisi tunateseka huko. Mashabiki wengine hawana pa kuzungumza, wanasubiri mpaka mechi ifungwe ilie. Sisubiri mpaka tufungwe tulie. Mimi napaswa hapa asubuhi tu. Kabisa nakwambia hata kitaka mdahalo achanganyike.
Makawila.
Yule alo hatana Blazizi. Kwanza mli wako achanganya wale wote nakaribiana nao, yani mli wote ukachanganya.
Kwa hiyo nataka Beto na ALLY Kamwe wewe.
Yaani yule ALLY Kamwe akusanyika ALLY Kamwe, Rivadinho, alo hatana Blazizi. Alafu watafutie meza wale, mimi nikae kwenye kiti kama hiki. Alafu tuzungumze mpira.
Mzungumze nao.
Wako watu watakuwa wanaongelea Yanga vitabu. Nitaongelea Yanga, nitakumbusha Yanga kana Samson Mwamanda huko. Kwa masentafu ya Yanga Afrika. Kwa wapi wakati
Bwana, hivi karibuni kulikuwa na kama kauli ambayo wengi iliwashangaza kidogo. Aliwahi kuwa afisa ya habari ndani ya klabu ya Young Africans, Muro Jerry Muro aliweza kumtamkia neno kidogo wa afisa habari wenu ALLY Kamwe. Ile kauli ulisikia bwana Makawila?
Asa Jerry Muro anapita njia zangu. Mimi sinasema kila siku mtoto ana anachokifanya aondoke tu.
Bwana.
Kama riziki aliyopata inatosha.
Riziki
Sisi ndo Yanga tumtaki.
hamtaki nyinyi.
Sasa huyu Yanga unasubiri tena aseme Yanga gani? Kigeregere au nani? Sisi Yanga sema hatumtaki. Sisi ndo tunakwenda kujaza uwanja kwa na kigeregere kwa ngapi? Chako 10 tu.
Kwa hiyo ondoke yani.
Hatumtaki, aende tu. Akaenda akatafute changamoto kwingine. Yes, afisa habari, simu ziko nyingi. Au afisa habari yenyewe Yanga tu. Timu ziko nyingi. Sasa kuna hata JKT huko wanakusemea au Kagera Sugar. Sio kazi anachukua tu kazi bwana. Kina Masanza si hao hapo huko anasema kwani mpaka useme Yanga.
Bwana.
Aende hata huko.
Bwana. Hasira tu au Makawila nini kingine?
Hamna, sio hasira, anatuuza anafanya vitu vya ajabu. Usiona ma legend kama kina Jerry Muro anamvaa.
Kwa hiyo Ahmed Ally vipi unamwonaje Ahmed Ally semaji la Simba?
Ana mpambanaji huyu. Kwa sababu huyu alishawahi kuambia wana Simba kwamba timu yetu tunashindana nao wametuzidi uwezo.
Mpambanaje?
Sasa unataka tena huyu ndo msemaji, ana akili.
Alikiri.
Sasa huyu mbona akili? Kama Yanga msimu mbovu acheze vizuri. Mbona aseme?
Kwa lazima kwa hiyo sasa akisema si atakuwa ameeleza kidogo taarifa fulani kwenye uongozi huko kidogo. Labda anajaribu kidogo.
Kumbe basi kama ni hivyo na maana wewe ongee mpira, wewe unaletea ugali taasisi yake sasa. Kama anaongea mpira maana yake hata kwenye mazingira yote unatakiwa useme. Basi hana uhuru wa kazi.
Sasa nyumba utaibomoaje bwana Makawila wakati wewe ndio nyumba yako inakulisha hiyo?
Basi umeniamsha mimi nilikuwa sijui kama analimitiwa maneno ya kuongea anapangiwa.
Hilo la kwangu mimi, hilo la kwangu mimi, simsemei yeye.
Sasa umesema. Kwa hiyo maana huyu anaonekana kama ajira yake na kama hapo kwenye dema yani.
Mimi simsemei, ila nimejaribu kutoa maoni yangu, labda pengine taasisi haiwezi kapigwa mawe bwana.
Hamna kitu. Hamna. Mipango tu kuambia watu sio wafanye hivi wafanye hivi, mpango gani bwana?
Bwana Makawila, nikushukuru na nikutakia kila la heri kuijenga klabu ya Young Africans.
Hakuna kujenga, ni kubomoa tu. Yanga sasa hivi inajengwa bwana, inabomolewa tu. Watu shakana bomoa Yanga, na tunaambia kabisa hawana muda mrefu sasa tutakwenda kwa wao kwenda kuvunja uongozi wote wa Yanga, watu waachie timu yetu waangalie mambo mengine.
Bwana.
Ndio tunakuelekea sasa hivi.
Bwana. Kwa hiyo mtaungana na mzee Magoma.
Masama Magoma mimi namuunga mkono vile vile sana tu.
Unamunga mkono yani.
Wala asema tu kwenye maongezi yake mara nyingi huwa anaongea vitu ambavyo viko nje ya mpira, lakini mengi anaongea kwa sahihi.